Safari ya kwenda Ndola imejigawa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, tumeshafanya mawasiliano na wenzetu ambao wako mikoa ya nyanda za juu kusini, na mikoa hiyo ni kama ifuatayo. Kuna mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Katavi pamoja na Rukwa. Utaratibu mzuri umekwisha kuwekwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatokea katika mikoa hiyo, kwa sababu wao kidogo wako karibu zaidi na Zambia, nauli ya kawaida ya kutoka Tunduma kwenda Zambia ni shilingi 56,000. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeuweka ni kwamba kila mtu atakaye kwenda Ndola kwa kuanzia Tunduma, kwa maana ile mikoa iliyoko kule pembezoni, ni shilingi 110,000. Utaratibu mzuri umeshaandaliwa, na kule Mbeya waratibu wa zoezi lile ni wenzetu wa mkoa wa Songwe, ambao anayeongoza zoezi lile ni Bwana Chris Kashiririka, ambaye tayari amekwisha kuweka utaratibu na akisaidiana na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya Bwana Chuma Mahinya. Utaratibu uliopo ni kwamba kwenye kila mkoa sasa, katika mikoa niliyoitaja, ni kwamba kila mkoa kuna coordinator ambaye ana coordinate na watu wa mkoa wake. Iringa yupo mtu anaitwa Gift Macha. Njombe kuna mtu anaitwa Mnyumbilwa. Songwe ndio kama hivyo nilivyosema, kuna huyo bwana Chris. Na mkoa wa Ruvuma yuko mwanadada mahiri kidogo anaitwa Rosaria Mgwasa, na Rukwa na Katavi wao wameunganisha nguvu kwa pamoja, kwa sababu unajua ule mkoa zamani ulikuwa ni mmoja. Kwa hiyo tumekubaliana na kwamba wao wanaiorganize kwa pamoja. Utaratibu ni kwamba watu wote kutoka kwenye hiyo mikoa, hususan hii mikoa ya Ruvuma, Iringa, Njombe na Mbeya, makutano ni pale Tunduma. Yaani watakuja kwa minzi zao huko, then safari itaanzia pale Tunduma tarehe 25 kwa ajili ya kuelekea Ndola. Na eneo la pili ni kwa sasa ambao wanatoka nje ya ile mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa ambayo inaizunguka kwa maana ya Lindi, Mtwara, mkoa wa Pwani, Morogoro, Tanga na kadhalika. Utaratibu ni kwamba kutoka Dar es Salaam gharama ya kusafiri itakuwa ni shilingi 200,000 kutoka Dar es Salaam. Hiyo ni go and return, na hata ile niliyoizungumzia ya kule ni go and return, yani kwenda na kurudi. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam gharama itakuwa ni shilingi 200,000. Ratibu mkuu wa zoezi hili sasa ni huyu bwana Chris Kashiririka ambaye namba yake ni 0764 531 652. Huyu ndio coordinator wa safari kwa watu wa kusini. Ina maana mtu anaweza akamisi hizi namba zingine, lakini hii ndio namba muhimu kwa ajili ya kucoordinate zoezi la kule. Kwa sisi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, utaratibu huku is almost umekamilika. Ni kwamba sasa wale ambao watataka kusafiri, miongoni mwa wajumbe wa kamati yetu ya hamasa, Bwana Injinia Madaraka Marumbo ambaye amekuwa ni mzoefu katika kuratibu hizi safari, yeye ndio kamati imemkasimia jukumu hilo, na utaratibu wa kuweza kufanya mawasilisho ya hizi amana zetu kwa maana ya nauli na mambo mengine utakwenda katika utaratibu wa aina ifuatayo. Kwanza ni kupitia bank ya NMB kwenye akaunti yake ambayo ni account namba yake ni 20 41 00 20 561, na kwa M-Pesa ni 0769 653 434, na Tigo Pesa kwa 0655 653 435 34. Utakapokuwa umeishafanya hayo malipo yako ambayo ndani yake kuna component za hiyo safari, vitu ambavyo anatakiwa huyu msafiri awe navyo, ni lazima Awe na passport ya muda mrefu ama muda mfupi kama ambavyo nilikuwa nimesema, lakini pia awe na kadi ya homa ya manjano, homa ya ini, sorry. Lakini awe na pesa binafsi ya kujikimu kwa ajili ya malazi pamoja na chakula. Awe na pesa ya Kitanzania isiyopungua shilingi 200,000 kwa ajili ya nauli ya kwenda na kurudi. Lakini pia pesa hiyo tunaomba itumwe kwa wale ambao wataambatana nasi kabla ya tarehe 22 mwezi wa 9 kwa ajili ya zile logistics za safari. Kwa hiyo baada ya maelezo haya.